Niwaambie, kulikuwa na mzungu. So mzungu ametoka zake huko uzunguni, amekuja hivi Kenya, akapata mtoto fine melanin, eh? Dark skin vizuri. So msichana akakota mzungu pale, wakakaa wakakaa. So mzungu akasema, "Let me go back to my people, alafu I'll come back." Mzungu akaenda, kurudi airport sasa mzungu haoni msichana, but msichana anaona mzungu kwa sababu dem alienda akaji bleach na alikuwa dark skin. Sasa mzungu ako pale anashangaa, anamwambia, "Baby, I can see you," lakini sasa mzungu hamuoni kwa sababu yeye ameona amechange ile skin tone. Sasa hapo unaona fault ni ya nani? So mzungu venye huyo msichana alikimbilia mzungu, mzungu akamwambia, "No, mi sikujui, me I loved the dark skin you had."
Ngoja, ngoja.
Hiyo story, ngoja.
Mi hiyo story sijaelewa. Ali bleach kama already washajuana ama?
No, alipata dark skin huku Kenya, si ndio?
Eh,
Mzungu akasema, "Let me go back kwa watu wangu kuwasalimia."
So, like, so ukiongea na dem talking stage sana kutumianga picha.
So akirudi, unielewi, walipatana, alikuja Kenya,
walipatana. Eh, ndugu yangu.
Ehe.
wakadate wakadate.
Uko na
Ehe.
Mzungu akasema, "Wacha nirudi kwetu kidogo, then I'll be back," unaona?
Acha nieleze. Eh.
So mzungu akaenda zake, kurudi sasa pale airport, msichana akakaa huku Kenya, akaona, "Ai, wacha niko na pesa sasa, wacha niji bleach."
Ai.
Mzungu anafika pale airport, unaona? Msichana anaona mzungu, lakini mzungu haoni msichana. Because mzungu yeye alipenda ile dark skin, but sasa kufika pale haoni dark skin, anashangaa huyu ni nani? So msichana ndo ile anajielezea, "Kwani unikumbuki? Si ni mimi mtu wako?" Mzungu ako like, "Ah, ah, ah, mi nilipenda that hiyo skin yako."
Yeah.
So unaona hapo problem ilikuwa gani? Leo unahisi like hii problem ni wasichana wenyewe tunajitafutia ama?
Ni yeye, si ni ukweli, si ni wanawake ndio wanajitafutia hii kitu.
I think yote inakuja the lack confidence.
Mhm. Ehe.
Unajua kuwa na confidence ni kitu muhimu sana.
Sana.
Sawa.
Esteem pia.
Yeah.
Mhm.
Confidence na self esteem vitu tofauti. Kizungu kizungumkuti.